Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu. Na leo tunaenda kujifunza spray ambayo inakuza nywele zako, spray ambayo unaweza ukatumia kwenye nywele zako, spray nzuri ambayo unaitengeneza nyumbani mwenyewe. Na spray hiyo ni spray hii hapa. Hii hapa kama inavyoonekana, spray ni nzuri sana kwenye nywele zako, inafanya nywele zako zinajaa, nywele zako zinakuwa, nywele zako zinapendeza. Kwa hiyo kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho, angalia video yangu mwanzo mpaka mwisho uweze kujifunza. Lakini pia sauti yangu inakuwa kwa sababu ya mafua, kwa hiyo hapo mtanisamee. Kwa hiyo usisahau kuangalia video yangu mwanzo mpaka mwisho, kulike, comment na kusubscribe. Jinsi ya kutengeneza hii hapa nitaenda kukufundisha, kwa hiyo angalia mwanzo mpaka mwisho. Wale wa nywele zangu za nyeusi, nywele zangu zako, na spray hii unaweza ukaitengeneza mwenyewe nyumbani.
Nywele
Kama unavyoona ina rangi kama ya chai, lakini sio chai, ni rangi ya brown.
kama unaona
Na humu ndani nimeweka maji ya kawaida, maji ya kawaida, maji ya kunywa ambayo watu wengi tunajua, maji ya kunywa. Alafu humu ndani ukiangalia kwa chini huku unaona vimbegu mbegu. Hizo mbegu nilizoweka ni mbegu za karafuu, na huku pembeni unaona kama ina mafuta, na mafuta niliyoweka ni mafuta ya castor oil. Mafuta ya castor oil yanaonekana hivi kwa wale ambao hatuyafahamu, haya hapa ndo mafuta. Na huwa ni meusi au ni brown. Ukienda madukani ni rangi ya brown, yanaonekana hivi na imeandikwa castor oil. Mafuta ni mazuri sana, mimi nimeyatumia na nimeona matokeo kwenye nywele zangu, na wengi wametumia wameona matokeo yake. Mafuta haya yana kazi nyingi sana kwenye nywele na wameandika hapa. Kazi yake ya kwanza wanasema yanakuza nywele, yanaondoa mba, yanaondoa chunusi, yanakuza kope, yanakuza nywele, yanajaza nywele, yanafanya nywele kuwa nyeusi. Ndo kazi ya mafuta haya hasa kwenye nywele, yanafanya nywele zako zinajaa, nywele zako zina shine na nywele zako zinapendeza. Lakini kama una mafuta ambayo mengine, oil ni mafuta mazuri sana kwenye nywele.
mfano olive
Yenyewe yana kazi nzuri sana, kama unayo ni mazuri. Kwa hiyo humu ndani nimeweka ni karafuu kama unavyoziona kwa chini, na nimeweka video hii naichukua asubuhi, karafuu niliweka usiku. Kwa hiyo unachukua maji yako kidogo, unaweza ukajaza pia, ukajaza kwenye spray bottle yako maji, alafu unaweka karafuu zako, ni karafuu chache tu kama unavyoziona hapo chini, alafu utaweka na mafuta yako ambayo wewe unapenda kuyatumia, nimeweka huku. Kwa hiyo ukishaweka jioni, unaacha tu, unalaza kwenye chupa yako. Asubuhi ukiamka unakuta rangi yako imebadilika na imekuwa hivi. Jinsi ya kutumia sasa hapa, jinsi ya kutumia nitakwenda kukuonyesha, kwa sababu kuna wengine wanatumia alafu wanakuja kusema nywele imekakamaa. Nywele wengine wanatumia, mtu unakuta anapaka kwenye nywele, akishapaka anaacha.
maana
Hii hapa ni purposely kwenye ngozi ya kichwa chako, kwa sababu ngozi ndo nywele zinapotokea. Kwa hiyo tunapaka kwenye ngozi ya kichwa chako. Huku kwenye nywele unaweza ukaspray, sio tatizo. Lakini ukisha spray paka mafuta, ukishapaka mafuta suka kwanza mabutu, kisha unapaka mafuta. Kama castor oil ni mazuri sana, ukisha spray ukipaka nywele yako inakuwa laini na unaweza ukasuka. Mwingine ana spray hapaki mafuta, ndio maana haoni matokeo mazuri. Kwa hiyo jinsi ya kupaka ni kama hivi, nitakuonyesha hapa kama hivi. Hapa hivi nimesuka zangu mabutu mua nywele zangu kama unavyoona hapo. So jinsi ya kupaka kwenye nywele, una mfano kwa wewe ambao hujasuka kama mimi. Kama umesuka ni rahisi, kwa sababu kule mistari ilipobakia kama hapa unakuwa una spray vizuri, alafu unapaka. Ukishapaka spray yako ambayo umechanganya karafuu, maji Na mafuta ukishapaka kwenye mstari, hatua inayofuata unapaka tena mafuta kwenye mstari wako ili kuweka unyevu wako ukae kwa muda siku moja, siku mbili, then baada ya siku mbili unapaka tena. Kwa wewe ambaye hujasuka kama mimi, una spray kama unavyoona hapo, unaona maji hayo. Ukisha spray una massage hivi, una massage. Baada ya hapo tena unakata na hapa hivi. Ukishakata kama hivyo, unakuja una spray. Ukishamaliza kuspray hivi na kuhakikisha imeingia kwenye ngozi yako vizuri, unachukua mafuta. Mafuta ambayo siku ya leo natumia ni castor oil. Nitaweka mafuta yangu ya castor oil hapa kama unavyoona.
Kama hivi.
Unachukua spray yako hapa, unapaka kwenye kama hapa hivyo unavyoona. Kisha paka kama hapo, unafanya hivi. Baada ya hivyo, utachukua mafuta yako ambayo ni ya castor oil au mafuta yako mengine, then unapaka kwa juu kama unavyoona hapo. Kisha paka, unakuwa una massage. Ukifanya hivyo utaona matokeo kabisa kwenye nywele zako, kichwa chako kote, unapaka kote huku kote, hakikisha kote huku unapaka kote kote.
Baada.
Ukishamaliza kupaka sasa kwenye nywele zako, ukishamaliza kupaka unapaka maji. Mfano kama hii spray yangu, nina spray kwenye nywele kama unavyoona hapo, nimespray kwenye nywele zangu. Na baada ya kuspray nachukua mafuta. Mafuta ni muhimu sana kwa sababu inafanya nywele zako au ngozi ya nywele zako haikakamai. Kwa baada ya hivyo utapaka hivi upande mmoja, upande huu sijafumua, nimefumua upande huu, nimekuonyesha kwa wewe ambao utakuwa nywele zako umefumua kama za kwangu. Lakini pia kama utakuwa nywele zako hujafumua, nywele zako umesuka, ni rahisi sana tena kwa wewe ambao umesuka, maana unakuwa una spray kote. Unaweza ukawa una spray kwenye ngozi, lakini kuna spray lazima itamwagikia kwenye nywele. Kwa hiyo ukisha spray kwenye ngozi yako ukapaka na mafuta vizuri, basi unaacha na nywele zako wala hazitakusumbua. Unapaka kwa wiki mara tatu, unafanya hivyo kwa mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, matokeo unayaona kabisa, nywele zinakuwa nyeusi, nywele zinapendeza. Tatizo letu tunataka tupake asubuhi, usiku tukute nywele zimeshakuwa. Hapana, unapaka kwanza, unaipa muda, inafanya kazi. Product yoyote ipe muda kwenye nywele yako.
Utakuwa umeipenda, umeenjoy video yangu, usisahau kulike, comment na kusubscribe, na karibu tena wakati mwingine ili uweze kujionea video tofauti kuhusiana na utunzaji wa nywele zako. Karibu sana na wakati mwingine tukutane hapa hapa.